Juma hili katika vipindi vya Katekisimu Katoliki Shirikishi tulikuwa tunaangalia mapaji ya Roho Mtakatifu, na hata muundo pia wa sala za juma hili zote zatukumbusha nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tulipokuwa tunashirikishana paji la nguvu, tuliona nguvu ni ule uweza unaojaliwa mwanadamu toka kwa Mungu, ama ujasiri wa kutetea ukweli, na ukweli ni Mungu, wa kutetea haki na yale yaliyo ya Mungu mbele hata ya wale wasioamini kile ambacho nakitetea. Kwa ule ujasiri unaokuwa nao, hiyo ndio nguvu ya kimungu ndani mwako. Na daima tulisema haitokani na uwezo wako wa kufikiri katika utetezi huo, hapana, bali ni nguvu ya Mungu anayokuangazia moja kwa moja useme nini kwa wakati huo. Na tukaona maandiko matakatifu Yesu alipowaambia mitume wake watakapowakamata na kuwashitaki na kuwapeleka mbele ya baraza, msifikiri fikiri kwamba mtajibu nini. Roho wa Mungu atasema nao kupitia kwa vinywa vyenu. Ndicho hicho ambacho tunakiona leo kwa Paulo mtume. Amekamatwa, yupo katikati ya baraza, watu wazito wanamshitaki. Wanamshitaki kwa sababu tu anaeneza hiyo imani ya Kristo Yesu. Na ndipo anapokuwa katikati yao, Paulo sidhani kama alipanga kusema ambacho amekisema. Ndio mwandishi anasema alipogundua, yani yuko pale pale, alipogundua kwamba kati yao kuna Masadukayo na Mafarisayo, ndio akasema mimi niko hapa kwa sababu nashuhudia habari za ufufuko. Hakusema ufufuko wa Yesu, akasema nashuhudia habari za ufufuko. Hiyo ikatosha kuwafarakanisha wale waliokuwa na mshitaki. Sasa badala ya kumshambulia yeye, wao wakaanza kugombana wao kwa wao, na shitaka lile likahairishwa kwa wakati ule. Ndio hiyo nguvu, ndio hilo paji la Roho Mtakatifu, paji la nguvu wakati fulani la tuokoa katika hatari za maadui na wapinga Kristo. Lakini haitokani na mawazo ama vipawa vyetu vya kujenga hoja na kufikiri. Pale tunapojikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anatuwezesha namna ya kujitoa katika mitego kadha wa kadha ya muovu shetani. Na ndio mwandishi anasema baada ya kutoka pale, Yesu akamtokea tena akamwambia, usichoke kunishuhudia. Nami ndo nawaambia leo, tusichoke kumshuhudia Kristo. Hata kama kuna hatari kadha zinatukumba katika maisha yetu, za kijamii, za kimalimwengu na hata za kiimani. Inawezekana jamii inatukosoa kwa jinsi tunavyojitahidi kuishi uadilifu wetu na Ukristo wetu. Inawezekana tunaishi kati ya watu wasiomwamini Kristo na hatupokeleki kwa jinsi sisi tunavyoshuhudia Ukristo wetu. Inawezekana kwa jinsi tunavyojitahidi kuishi kama Wakristo tunakuwa kikwazo pia kati ya wengine na hivyo wanaturudisha nyuma. Basi tusichoke na wala tusifikiri tutaongea nini mbele yao ama tutajiteteaje mbele yao. Roho Mtakatifu tunayemtumainia atatuangaza na kutuongoza namna ya kuzungumza nao kupitia kwa vinywa vyetu. Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha imani yenu, mpate kudumu katika kweli na ibada ya pekee kwa Mungu huyu mfufuka.